Kubwa kabisa, maana alisema, "Mbona umeniacha? Mbona umeniacha?" Kwa hiyo mambo mengine ya kiroho lazima yafanyike. Ila Yesu Kristo hata kama alikuwa Mungu, lazima itimizwe ya kwamba dawa ya dhambi ni nini? Ni kifo. Ndio maana akakufa pale hata kimwili na hata akakufa kiroho. Ndio maana aliuliza Mungu, "Baba, mbona umeniacha?" Alikuwa amekufa kiroho. Sasa Mungu akakuja akafufusha yeye, akamshikanisha, akakufa pamoja na sisi, wakati aliamka, akaamka pamoja na sisi. Kwa hivyo hata yale yote tunasema, mambo ya laana, mambo ya madhabahu, mambo ya yale mapepo ya mababu zetu, Biblia yote inazunguka inarudi kuwa Mkristo wa ukweli. Hiyo tu ndio inarudi inakuwa hivyo. Kwa hivyo kama vile tumekuwa tukiangalia mambo ya laana, tuliambia watu waende wasome vitabu vya Deuteronomy 27 toka mstari wa 9 kuendelea. Pia tukasema Deuteronomy 28. Nafikiri wale wamesoma hayo maneno wameona laana za aina tofauti tofauti, dhambi za aina tofauti tofauti, zile ambazo ni laana. Na hata kama sijaendelea sana, wacha tuseme hivi, kama watu hawasomi Biblia na ndio katiba ya mbingu, tutakuwa na shida, kwa sababu tutafanya mtihani. Saa hii tukifanya mtihani wa Biblia, utakuta watu wengi wako darasa la tatu. Umefika wakati wa kuwa darasa la nane hata kufanya mtihani, lakini watu wengi wako darasa la tatu, darasa ya pili, darasa la nne, kwa sababu hawana neno, hawana neno, kwa sababu hawana neno. Na tunajua Yesu alimshinda Shetani kutumia neno. Shetani anasema imeandikwa, ukiangusha malaika watakushikilia. Yesu Kristo naye akasema imeandikwa, usimjaribu.